Masahaba wa Mtume walikuwa nayo sifa hii, wakikumbushana kuangalia nia zao na kuangalia imani zao. Mara nyingi walikuwa wakisema na Mtume akiwaambia, jaddidu imanakum, zifanyeni mpya imani zenu. Na wale Waislamu, wale waumini wameishi na Mtume, wanamuona kila wakati, na Mtume alikiwaambia iangalie imani yako. Sisi wakati leo tunahitaji zaidi hilo. Na siku moja walikutana masahaba wawili, mmoja akamwambia mwenzake, taala nu'minu bina saa, njoo tuwe waumini kwa saa moja, yani kwa muda. Kwani hawakuwa waumini? La, walikuwa waumini sana, lakini imani zetu zinahitaji kukumbushwa mambo, ndio imani zibaki imara. Na mimi nawakumbusha mambo manne. Sisi tulisema kwamba kikao hiki na kinachofanana na hiki, Mtume alayhi salatu wassalam alikipatia sifa nne. Sifa ya kwanza, tahufuha rahma, tatanazzalu alaiha rahma au taghshaha rahma, kinafinikwa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, watatanazzalu alaiha sakina, na Mwenyezi Mungu anateremsha utulivu wake. Jambo la tatu, watahufuha almalaika, na malaika wanakizunguka kikao hiki. Na wale malaika ukiangalia hadithi hii huwa wamepangana swafu kuanzia hapa chini kwenye bisati mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wametuzunguka mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Na jambo la nne na la mwisho, watadhkuruha Allahu fi man inda, na Mwenyezi Mungu anatutaja sisi ni watu tuko na yeye. Wallahi mabruk alaina, neema kubwa sisi tumepata mambo haya manne. Hivi sasa darasa imeanza, mambo haya manne tayari tutafuatana nayo mpaka kikao kimalizike. Rahma za Mwenyezi Mungu, sakina, malaika, na sisi tumetajwa ni watu wa tuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na Mwenyezi Mungu ndugu zangu ana hikma. Ana hikma kutuchagua sisi ambao tumekaa hapa. Kuna mtu alikuja kwenye darsa alikuwa anapita tu, Mwenyezi Mungu akaandika apite ndo aje akae hapo. Ama mwingine aliitwa tu na mwenzake, njoo kuna darsa hapa Ijumaa baada ya asr. Mwenyezi Mungu ana hikma, akatuleta sisi hapa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Na Mwenyezi Mungu ana hikma, amenikalisha hapa. Iwe sisi tunajua sababu, iwe sisi hatujui sababu, lakini Mwenyezi Mungu anafanya mambo yake kwa hikma kubwa sana. Jambo lingine ni kwamba angalieni siku zinavyokimbia. Juzi tu mimi nimekaa hapa, angalia hii wiki ilivyotembea haraka, mimi huyu tena nakaa hapa. Tukisema hivi inamaanisha kwamba ndio sisi tunakaribia kaburi zetu, na sisi tuko kwenye maudhui ya kabri hivi sasa. Maudhui yetu ni ya kabri, tunaendelea na maudhui ya kabri kuonyesha kwamba sisi wiki ikimalizika, mwezi ukimalizika, mwaka ukimalizika, ni kwamba sisi tunakaribia kabri zetu. Lakini walillahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sisi maudhui hii imetukurubisha na Mwenyezi Mungu kiasi fulani. Tumejua mambo ya kufanya ndio mtu aondoke akiwa katika husnul khatima. Jambo la tatu na la mwisho, mimi namshukuru mzee wetu Muhammad Abdullahi. Wiki iliyopita tulimpa nafasi akazungumza hapa. Mimi natoa shukrani zangu kwake na zenu kwa niaba yenu. Sote tulifurahi mazungumzo yake, na yale aliyozungumza mzee wetu ni mazungumzo muhimu sana, hasa kuhusu manhaj, syllabus, kwamba mtu kwenye huu Uislamu hafai kujifanyia tu mambo, anatakiwa awe na utaratibu anafuata, awe ana njia anapita, awe ana mtu anamuuliza, akiwa na fatwa anamuuliza fulani.
ama ana mwanachuoni anamfuata. Sisemi mimi la, anawe ana mwanachuoni anamfuata. Ndivyo mazungumzo ya mzee wetu, mazungumzo muhimu sana. Yale mazungumzo yake yanafaa iwe semina, wallahi iwe semina aliyazungumza, kwa sababu ni mambo tunayahitaji kipindi tunakoishi leo. Kila mtu anaona yeye ndio yuko sawa sawa, mwenzake ndio amepotea. Hayo nilikuwa nataka kuanza nayo kabla darsa ya leo. Sisi kama nilivyosema, tuko kwenye maudhui ya kabri, hatujatoka kabrini. Sasa hivi tutatoka kabrini, lakini wiki iliyopita tukikumbushana tu tulizungumza, tulithibitisha kwamba adhabu ya kabri iko na naimu ya kabri iko. Mtu akiadhibiwa na mtu akipata neema ipo kwenye kabri, kama Qur'ani ilivyosema, kama Mtume alivyosema, kama wanavyoni walivyosema. Kwa sababu masala ya kuthubutisha kwamba kabri iko, adhabu ya kabri iko, naimu ya kabri iko, ni khabar wanavyoni wa hadithi wanasema ni khabar mutawatir. Mutawatir maana yake ni habari ambayo kwamba wamepokea watu wengi, haiwezekani wote wakubaliane iwe uongo. Wote masahaba 32 wamepokea hadithi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, akithibitisha Mtume kwamba kweli adhabu ya kabri iko. Lakini darsa ya kabla yake tulisema Imam Ibn al-Qayyim anasema Mwenyezi Mungu ameumba nyumba tatu: dara dunya wa dara al-barzakh wa dara al-qarar. Nyumba tatu, na kila nyumba ina hukumu zake. Darul barzakh, si tukasema kwamba zile hukumu tatanazzalu ala al-arwahi wal abdanu tabaun laha. Kule barzakh zile hukumu zinakuwa ni kwenye roho, mwili ukafuata. Kinyume na dunia, dunia tatanazzalu ala al-abdani wal arwahu tabaun laha. Mtu anatoa sadaka akafurahi, mtu anamsaidia mgonjwa akafurahi, ala al-abdan wal arwahu tabaun laha. Mtu anakwenda Makka akafurahi, mtu anafanya haji mwaka huu akafurahi, mtu ananuka qiyamu layl, ananuka tahajjud akafurahi, kwa sababu dunia al-ahkamu tanzilu ala al-abdan wal arwahu tabaun laha. Lakini dar al-qarar tatanazzalu ala al-arwahi wal abdani ma'an, zote mbili, mwili na roho, hukumu zinashuka kwa zote vitu viwili. Alafu tukasema vile vile mambo ambayo kwamba yanaweza yakasababisha adhabu al-qabr. Si tulitaja mambo sita ambao mtu lao atayafanya basi anaweza akapata adhabu al-qabr. Leo mimi niliahidi nitataja watu ambao kwamba la yuadhabuna fi quburihim, watu ambao kwamba hawaadhibiwi wakiingia makaburini. Mtu wa kwanza, hadithi za Mtume zinaonyesha kwamba kuna watu wakiingia kaburini hawaadhibiwi, na kuna kundi hawaulizwi maswali. Kuna kundi la wakiingia kaburini hawataulizwa maswali kabisa, na wengine wataulizwa maswali watajibu vizuri, na walilahi alhamd hawatoadhibiwa. Watu wa kwanza ambao kwamba hawaadhibiwi, al-anbiya, mitume. Mitume ya Mwenyezi Mungu hawaadhibiwi. Hawaadhibiwi ni kwa sababu wao ndio viumbe bora alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya malaika. Na mtume anachaguliwa huwa ndiye kiumbe bora wakati wake. Ukisikia Mtume Isa ni kwa sababu wakati wa Mtume Isa, Isa ndo alikuwa mtu bora wakati wake. Ukisikia Mtume Musa ni kwa sababu Mtume Musa ndo alikuwa mtu bora wakati wake, akachaguliwa kuwa mtume. Ibrahimu ni hivyo, Daudi ni hivyo, Zakaria ni hivyo, Ismaili ni hivyo, Suleimani ni hivyo, Daudi ni hivyo, na mfano wake mitume yote. Wao ndio viumbe bora alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wao hawaadhibiwi. Wao vile vile hawaadhibiwi ni kwa sababu wao ni bora kushinda mashahidi. Mashahidi pia kundi la pili tutalitaja hivi sasa. Wao hawaulizwi hata maswali. Mitume ndilo kundi ambalo kwamba hawaulizwi maswali, ni kwa sababu yale maswali yanawahusu wao.
Yale maswali ya kaburini matatu yale yanawahusu wao, kwa hivyo wao hawaulizwi maswali. Kawaida mtu akienda interview huwa hapewi maswali, interview itakuwa ni maswali 1 2 3. Wale ule mwanafunzi anayekaa darasani kujibu maswali ya mtihani huwa haonyeshwi ile question paper, hujui utaulizwa kitu gani, ila mtu kuingia kaburini Mwenyezi Mungu ashatuambia maswali matatu tu: man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk. Ili Mwenyezi Mungu anatupatia ile maswali tayari tujitayarishe. Kama leakage tushapewa sisi, ushaonyeshwa maswali ni haya vitu vitatu. Kwa hivyo fanya bidii kwenye vitu vitatu hivi tu. Mtume anasema, hadithi ilipokewa na Imam Bukhari, Mtume anasema innahu uhiya ilayya, mimi nimepewa wahi, annakum tuftanuna fi quburikum, kwamba nyinyi mutapata mitihani mkiingia kabrini. Hadithi ilipokewa na Imam Bukhari. Wanavyuoni wanasema fala yakunu rasulu dakhilan fihi, mtume hawezi kuwa alikuwa kwenye hii kwamba mtaulizwa wala mtapata mtihani, ni sisi. Lakini mitume wote wakiingia kabrini hakuna maswali wala hakuna adhabu ya kabri, bali mitume kwenye kabri zao wanakuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimwengu wao wa barzakh. Mtume alipokwenda kwenye Isra wal Mi'raj alipita kwenye kabri ya Musa. Aliporudi akatuambia, mimi nimepita kabri ya Musa, kwenye kabri ya Musa, wa huwa qaimun yusalli, na Musa anasimama anaswali kwenye alamul barzakh, lakini sio alamu dunia. Alamu dunia ashamaliza kazi yake, akafunga faili yake akaondoka. Musa wa huwa qaimun yusalli. Na sisi vile vile tukimtolea salamu mtume, mtume anaturudishia salamu zetu, kuonyesha yeye kwenye kabri yake, kwa kwenye ulimwengu wake. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ambalo kwamba hawaadhibiwi kwenye kaburi ni ashahid, mtu aliyefariki kwenye vita, mtu aliyefariki uwanjani. Mashahidi hawaadhibiwi kwa sababu wao walikuwa tayari kuzitoa roho zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na hakuna kitu kizuri mtu kama roho yake. Sisi twapenda roho zetu kwa sababu twapenda kuishi. Wala hakuna tatizo mtu kwamba anapenda kuishi, ni kujua tu anapenda kuishi vipi. Vile vile kwamba kuna almautu fi sabilillah, vile vile kuna na alhayatu fi sabilillah, kwa sababu wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Vile vile kuna almautu fi sabilillah, vile vile kuna alhayatu fi sabilillah. Sisi Mwenyezi Mungu ametuumba twapenda kuishi, wala hakuna tatizo. Wala tansa nasibaka minad dunya. Tulieleza hii tulipozungumza masala ya dunia, stage yetu ya kwanza. Kwa hivyo mashahidi hawatoadhibiwa kabrini ni kwa sababu wao walikuwa tayari kutoa roho zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Tauba aya 111, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaktuluna wa yuqtalun. Hakika Mwenyezi Mungu amenunua kutoka kwa waumini nafsi zao na mali yao. Mwenye kununua ni Mwenyezi Mungu, atakulipa vipi? Yaani Mwenyezi Mungu amenunua roho, ameichukua roho ya wale mashahidi. Wao hisabu yao itakuwaje? Bi anna lahumul janna, kwa sababu wao watapata pepo. Yuqatiluna fi sabila, wao wanapigana kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakiwa kwenye uwanja wa vita, fayaktulun, wao wanalazimika kuua, wayuktalun, na wao wanauliwa. Kwa nini mimi niseme wanalazimika? Kwa sababu Uislamu si dini ya kuua, lakini kwa sababu tuko uwanjani wa vita wanalazimika kuua. Na wewe angalia tarikhi ya mtume yote, mtume kwenye vita, tangu vita vya kwanza Badr mpaka vita vyake vya mwisho, vita vya Tabuk, watu waliouliwa ni kidogo sana, tena wale maadui kidogo sana. Lakini wewe angalia vita vya kwanza vya dunia, watu wangapi waliuliwa? Angalia vita vya pili vya dunia, ni watu wangapi wameuliwa? Hiroshima na Nagasaki ni watu wangapi wameuliwa? Iraq ni watu wangapi wameuliwa?
Bosnia ni watu wangapi wameuliwa? Afghanistan ni watu wangapi na wewe hesabu miji sasa. Hii lista haimaliziki. Lakini maisha ya Mtume kwenye uwanjani mwa vita, hawa ni maadui zetu, wakipata nafasi watatua. Lakini Mtume maswahaba na Mtume amelazimika kuua watu kidogo sana. Na Mtume yeye mwenyewe kwenye maisha yake, nafikiri Mtume aliua mtu mmoja ama wawili tu katika maisha yake yeye mwenyewe binafsi Mtume. Lakini hapo Mwenyezi Mungu anasema yuqatiluna fi sabilillah fayaktulun, wanalazimika wao kuua, wayuktalun, na wao wanauliwa. Aya inayofanana na hizi kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu ametanguliza nafsi kisha ndiyo mali. Kwa mfano Mtume Mwenyezi Mungu anasema Suratul Ahzab vile vile aya 41, infiru khifafan wa thiqalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Mwenyezi Mungu ameweka mali kisha ndo anfusikum. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Aya zinazofuata zote Mwenyezi Mungu ametaja mali alafu nafsi, ila aya hii tu Mwenyezi Mungu amesema inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum kwanza wa amwalahum, kwa sababu hawa mashahidi walikuwa tayari kutoa roho zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mtume anasema lishahidi inda Allahi sittu khisal, yule shahidi anayefariki vitani Mwenyezi Mungu amempatia mambo sita. Mimi sitaki kutaja mambo yote sita, mimi nataja hili jambo moja tu linalotuhusu sisi kwa sasa. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema wayujaru min adhabil qabr, na anawekwa mbali na adhabu ya qabr. Hadithi ilipokewa na Mama Tirmidhi. Tukipata fursa baadaye tutataja mambo haya sita anayopata yule shahidi. Sahaba mmoja anaitwa Rashid ibn Saad. Sahaba sio maarufu, kuna masahaba watu hawawajui. Huyu anaitwa Rashid ibn Saad. Mimi narudia kusema kuna masahaba sisi hatuwajui, tuweza kawa tunawasikia pengine kwa mara ya kwanza, na ni jambo la kawaida. Kuna sahaba anaitwa Muawiya ibn Hujjiya al-Murati. Muawiya ndiye aliyepewa barua na Amr ibn al-As Masr aifikishe kwa Umar ibn al-Khattab Madina. Mji wa Masr ulipofunguliwa, Amr ibn al-As alitafuta sahaba ambaye kwamba atakimbia haraka na ile habari na farasi wake, akachaguliwa huyu sahaba Muawiya ibn Hujjiya al-Murati. Ni kisa kizuri sana cha ile Masri ilivyofunguliwa na Umar alivyokuwa anataka, na mpaka habari kuja kwa Saidna Umar kwamba imefunguliwa Masr. Mtu huyu amekuja na habari kubwa sana. Asha yake, asha ile sapa kwa Saidna Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu ilikuwa mkate na mafuta. Hiyo ndio asha ya Rais Umar ibn al-Khattab na Muawiya ibn Hujjiya al-Murati. Ni kwa sababu hii ndio maana ili jeshi lilishinda, ndio maana watu wakapata ushindi, kwa sababu walimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukipata fursa tutakuja kusimulia kisa cha Amr ibn al-As alivyofungua mji wa Masr. Sahaba huyu Rashid ibn Saad anasema kwamba kuna mtu alimuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ma balu almu'minina yuftanuna fi quburihim illa shahid, kwa nini watu kwenye makaburi wanapata mtihani isipokuwa mashahidi? Kwa nini? Sababu iko wapi? Mtume akasema kafa bibariqati suyufi ala ra'sihi fitna, inatosha kwamba ule upanga uko kwenye kichwa chake wakati wote atauliwa. Hiyo inatosha kwamba ndio mtihani wake, kwamba ule upanga uko kwenye kichwa chake wakati wowote atauliwa akiwa vitani. Fitna yake ashamaliza kwenye uwanja wa vita, akiingia kabrini hapati adhabu yoyote. Mtu watatu ambaye kwamba yeye haadhibiwi kwenye kabr, almurabit, ni yule mtu ambaye kwamba amejifunga katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima ni kwenye jihad ama ni kwenye kusoma ama ni kwenye kusomesha, ama ni kwenye haja ya mtu amekutuma mahali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukakaa pale mahali mpaka lile jambo lake likamalizika. Ile ndio murabitu fi sabilillah. Kwa mfano, mtu amekutuma usimamie msikiti, mtu akahama nyumba yake akaenda vijijini kusimamia msikiti, akabaki kule mpaka msikiti ukamalizika. Yule akifariki fi sabilillah, akiingia kabrini hana adhabu. Hadithi ilipokewa na Salman radhiallahu anhu, Mtume anasema sami'tu Rasulullahi alayhi wasallam yaqul, mimi nimemsikia Mtume akisema ribatu yaumin wa laila khairun min siyami shahrin wa qiyami. Kufanya ribat, kukaa mahali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku moja na usiku wake ni bora kwa Mwenyezi Mungu kushinda kufanya somu mwezi mzima na kiamu ya mwezi mzima. Yani mchana uwe unafunga na usiku unafanya qiyamul layl, lakini kukaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mahali ni bora kwa Mwenyezi Mungu. Na akifariki mtu huyo anapata thawabu za amali yake kama kwamba yuko hai, na riziki yake anapata hivyo hivyo. Mtume anasema wa ujiri alaihi rizquhu wa amina alfattana, na anapata amani atakapokuulizwa maswali ya pale kabrini, yani Munkar na Nakiri wakija na ile amali yake itasimama imtetee. Huyu vile vile hapati adhabu ya kabr. Hadithi nyingine mpokewa na Imam Ahmad, Mtume anasema man mata murabitan, aliyekufa akifanya ribat, wuqiya fitnat alqabr, anahifadhiwa na mtihani wa kwenye kabr, haadhibiwi mtu huyo. Mtu wa nne afwan, ambaye kwamba hapati adhabu ya kabr, man mata lailata aljum'a au naharaha, aliyefariki usiku wa Ijumaa ama mchana wake, yani kuanzia Alhamisi maghrib. Mtu akifariki Alhamisi maghrib au akafariki siku ya Ijumaa mchana mpaka alasiri mchana mpaka maghrib kabla maghrib ya siku ya Ijumaa, mtu huyo vile vile hapati adhabu alqabr. Hadithi ilipokewa na Abdullah ibn Amr ibn al-As, yule bwana tulimtaja alifungua Masri, mtoto wake Abdullah ibn Amr ibn al-As anasema, Mtume anasema ma min muslimin yamutu yauma aljumaa, muislamu anayekufa siku ya Ijumaa, kwa mfano leo, au lailata aljumaa, au usiku wa kuamkia Ijumaa, illa waqahu Allahu fitnata alqabr, Mwenyezi Mungu anamhifadhi na mtihani wa kabri. Mtu wa tano ambao hapati adhabu alqabr, alladhi yamutu bidai albatn, anayekufa na maradhi ya tumbo. Mtu akifa na maradhi ya tumbo vile vile akiingia kabrini hakuna adhabu ya kabri. Mtume anasema, hadithi vile imepokewa na Khalid ibn Urfuta, sahaba mwingine hajulikani leo, Allahu alam, sijui kwa nini masahaba wawili hao. Huyu anaitwa Khalid ibn Urfuta. Huyu Khalid ibn Urfuta huyu kwa ufupi tu ndiye sahaba aliongoza vita vya Qadisia. Si tunaelewa wengi hapa kwamba vita vya Qadisia viliongozwa na Saad ibn Abi Waqqas, lakini ile siku ambayo kwamba kutatokea vita, Saad ibn Abi Waqqas akawa na majipu kwenye mgongo wake. Saad ibn Waqqas katika masahaba waliobashiriwa pepo, Saad ibn Abi Waqqas yeye ndio aliongoza vita vya Al-Qadisia. Qadisia ni mji uko Iraq. Hakuweza kwenda vitani, lakini pale mahali akawekwa mahali ikawa anaviona vita vinavyoendelea, akawa analala kwa tumbo lake, sababu hawezi kulala vizuri kwa sababu ana majipu boil kwenye mgongo wake, hawezi kwenda vitani. Akapewa uongozi wa uwanjani Khalid ibn Urfuta, ndio akawa analiongoza lile jeshi na Waislamu wakapata ushindi, lakini baada ya siku kadhaa za kupigana, sababu Qadisia haikuwa siku moja vita vya Qadisia, masahaba walipigana siku 5 mpaka wakapata ushindi baada ya siku ya 5. Ndio kawa mtu akifa shahidi anahifadhiwa na adhabu ya kabr. Wewe fikiria mtu yuko uwanjani siku 5, yeye anapigana tu. Zamani ilikuwa ukipigana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jioni vita vinasimamishwa, vinaanza tena siku ya pili.
Mpaka jioni. Jioni tunasimamisha vita, pigana siku ya tatu. Siku tano watu wamepigana vita vya Qadisiyah. Siku ya tano ndo Waislamu wakapata ushindi. Lakini vita vya Qadisiyah havikuwa rahisi. Watu wengi katika masahaba wakubwa walifariki kwenye vita vya Qadisiyah. Khalid ibn Urfuta huyu ndo aliongoza jeshi. Tukipata fursa, ndugu zangu, tutakuja kuwataja watu ambao kwamba hawajulikani katika masahaba wa Mtume na walifanya kazi kubwa sana. Mmoja wao ni huyu Khalid ibn Urfuta. Anasema Mtume anasema, man qatalahu batnuhu falan yu'adhaba fi qabrihi, aliyeuliwa na tumbo lake akawa na maradhi kwenye tumbo ikawa sababu yeye kuaga dunia, mtu huyo hatoadhibiwa katika kabri yake. Hadithi ipokewa na Imam Ahmad na Tirmidhi na Imam Ibn Hibban. Hawa ndio watu watano, magrupu matano ambayo kwamba hawaadhibiwi wakiingia kwenye kabri. Itabidi mimi sasa nitaje mambo mtu lau atafanya ataweza kuepukika na adhabu ya kabri. Si tulitaja kule mambo sita mtu akiyafanya anapata adhabu ya kabri. Sasa mimi nataka kutaja mambo mtu lau atayafanya, insha Allah akiingia kabrini atahifadhiwa na adhabu ya kabri. Lakini kabla sijataja sababu ya kwanza, ni muhimu mtu usiku kabla hajalala ajifanyie muhasaba, ajiulize yeye ndio mwenyewe, ndio maana muhasaba. Mimi siku yangu hii imekwenda vipi? Ibada zangu leo zimekuwaje? Maisha yangu yamekuwaje? Ajiulize kabla hajalala. Na hili jambo Saidina Umar alikuwa akituambia mara nyingi, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jipimeni amali zenu, jifanyieni hisabu kabla hamjafanyiwa hisabu. Wazinu amalakum kabla an tuzana alaikum, na mupime amali zenu kabla hazijakwenda kupimwa. Si kuna stage tulitaja almizan, mtu anatakiwa apime amali zake leo, akumbuke. Hawezi kupima kama anavyopima Mwenyezi Mungu, lakini afaangalie amali zake ziko wapi, ajifanyie hisabu. Ni vizuri mtu kabla hajalala, akipanda kitanda, ajifanyie muhasaba, ajiulize, leo siku yangu mimi imekuwa vipi? Akiendelea kufanya hivyo kila siku, kila siku, sio leo peke yake, kwa sababu tumesikia kwenye darsa la kila siku mtu awe anajifanyia muhasaba, atafanya mambo ambayo kwamba yatamuhifadhi kule kabrini. Na mimi nataja baadhi ya mambo leo. Jambo la kwanza, alistiqamatu ala taati llahi azza wa jalla, mtu kuwa na istiqama. Istiqama tulieleza sisi katika mambo kule nyuma, tulitaja kuna darsa moja tulitaja kuhusu istiqama, tukasema kwamba istiqama ni kule kubaki katika uchaji Mungu, istiqama ni kubaki katika toa, istiqama ni kubaki katika dhikr, istiqama ni kubaki swafu ya mwanzo kila swala. Hii ndio istiqama. Sasa jambo hili mtu ikiwa yeye amali zake zimefuatana na istiqama, anaepukana na adhabu ya kabr. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Fussilat aya 30, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Unasema kwamba mimi namwabudu Mwenyezi Mungu kwanza, haitoshi, thumma istaqamu, mtu akawa na istiqama, tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Aya hii si tulitaja tulipozungumza masala ya sakaratul maut, tulipozungumza kuhusu sakaratul maut, ile hadithi ndefu ya wale watu wawili, mtu mwema na mtu mbaya. Aya hii tulitaja tulipokuwa tunasimulia kutolewa roho kwa yule mtu mwema. Jambo la pili linasaidia mtu asiadhibiwe kule kabrini, taqwa Allahi fi sirri wal alan, kumwogopa Mwenyezi Mungu katika siri na waziwazi. Unamwogopa Mwenyezi Mungu ukiwa gizani na unamwogopa Mwenyezi Mungu kwenye mwangaza. Unamwogopa Mwenyezi Mungu tukifunga madirisha na milango, na tunamwogopa Mwenyezi Mungu ikiwa kila kitu kiko wazi. Namwogopa Mwenyezi Mungu hata kwenye mtandao naoingia, namuogopa Mwenyezi Mungu. Taqwallahi fi sirri wal alan, kumwogopa Mwenyezi Mungu katika siri na katika alan. Ndugu zangu kule tukisonga mbele sisi kwenye safari hii ya akhira, kuna watu siku ya hisabu, tukifika kwenye hisabu tutaisimulia hadithi hii ama sini hii. Sini zitakuwa nyingi, mimi nasimulia sini moja tu, kwamba Mtume anasema kuna watu wataletwa siku ya Kiyama wana amali mithlu jibali Tihama, Jibali Tihama ni majabali ya Makka yalikuwa makubwa, unayaona ukiwa mbali, ndio jibali Tihama. Mtume akatoa mfano ili masahaba waelewe, akawaambia kuna mtu atakuja siku ya Kiyama na amali za khair mithlu jibali Tihama, lakini Mwenyezi Mungu atatoa uamuzi wa ajabu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ni adil. Mwenyezi Mungu ni al-adl katika majina yake. Mwenyezi Mungu asema wakafa bina hasibin, inatosha Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufanya hisabu. Mwenyezi Mungu atatoa uamuzi, awaambie malaika zile amali zake zote zitupeni, hazifai chochote. Swala, dhikr, mambo yote hayafai, mithlu jibali Tihama. Makosa ya Mtume asema nyinyi mnawajua hawa, makosa yao ni mamoja tu. Mtume asema kwenye hadithi hiyo ndefu tutaisoma baadaye, kanu idha khalau bimaharimi llahi intahakuha, wakipata fursa kula haramu walikuwa wakila haramu, wakipata fursa kufanya machafu walikuwa wanafanya. Wao idha khalau bimaharimi llahi intahakuha, makosa yao ni haya. Sasa walikosa taqwa llahi fi sirr, na mtu anatakiwa muogope Mwenyezi Mungu fi sirri wal alan, ndio akiingia kabrini awe hana adhabu ya kabri. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Talaq aya 2 na 3, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wanavyoni wanasema ile makhrajan ni fi dunya wal akhirah. Mtu anapata makhraj, anapata usahali, anapata maisha mazuri fi dunya wa fil akhirah. Sababu ya tatu, mtu anaepukana na adhabu ya kabr, at-tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila kitu, katika swala, katika kutoa, katika kufunga, katika kutembelea mgonjwa, katika ile tauhid iko kila mahali. Wama taallama al-abid afdala min at-tauhid, na hakuna ilmu bora aliyejua mwanadamu kama ilmu ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi tunasema kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, zote zile za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hiyo ndio tauhid, kumpokesha Mwenyezi Mungu katika kila kitu, katika biashara, katika kuuza, katika kununua, katika kusafiri, katika kulala, katika kunywa, katika kula, kila kitu. Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Surat Al-An'am aya 82, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale ambao kwamba watakuwa waumini, walam yalbisu imanahum bidhulm, dhulm hapa bishirk, ile imani zao hazikuchanganyikana na shirk. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wao watapata amani fi dunya wa fil akhirah. Wanavyoni wa tafsiri aya hii wanasema al-amnu fi dunya wa fil akhirah, amni duniani na akhira, kama ile makhrajan fi dunya wal akhirah. Jambo la nne ambalo kwamba linasababisha mtu asipate adhabu ya kabr, as-salatu wazakatu wasiyamu wa fi'lul khairat. Mambo haya yote yamewekwa pamoja, mambo manne kwenye vitabu vyote nilivyotumia kwenye maudhui hii. Mambo haya yamewekwa pamoja: kuswali, kufunga, kutoa zaka na khairi zingine. Mtu aswali inavyotakikana, atoe zaka inavyotakikana, afunge somo ya Ramadhani inavyotakikana, wa fi'lul khairat, na kufanya khair. Mtu akifanya khairi yote haipotei kwa Mwenyezi Mungu, inakuwa ni sababu ya kumwepusha na adhabu ya kabr. Hadithi ilipokewa na Imam al-Hakim inasimulia kwamba zile sadakati mtu anazotoa, sadaqa, si tunadharau sadaqa mara nyingine, sadaqa inamuhifadhi mtu na adhabu ya kabr. Kutoa sadaqa ndio yule asema walan yuakhir Allahu, ila aya inasemaje, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq. Yule aliyekufa akipewa nafasi kurudi duniani, amali ya kwanza nataka kutoa sadaka, kuonyesha umuhimu wa jambo hili la kutoa sadaka. Sasa mtu akitoa sadaka, silatu rahim, kuunga kizazi, kumfanyia wema mtu, kumsomesha mwanafunzi, itaamu taam, kutoa chakula ambaye anahitaji, kukaa kwenye jalsa kama hizi, dhikr, majalisu dhikri wal ilm, yanamuhifadhi mtu na adhabu ya kabr.
Mimi natoa kisa si cha mbali, kisa cha karibuni tu, mtu alivyokuwa akifanya khair. Nafikiri kuna wakati nilikisimulia kisa hichi. Kuna bwana Mwenyezi Mungu alimruzuku uwezo wa mali na alikuwa mtu mwema sana. Yule bwana akawa mgonjwa, akaenda hospitali, ugonjwa ukazidi, akawa kwenye koma, na watoto wake wako wakawa wanakuja wanamtembelea. Yeye hapo alipoanza kusikia nafuu, akawa anasikia maneno wanayozungumza watu, lakini yeye hawezi kujibu, hajaweza kwamba anaweza kuzungumza. Sasa hiki ni kisa kimetokea hata sio mbali sana, huyu bwana ashafariki mwenye kisa hiki. Watoto wake wakija wakimwangalia, wakawa wale watoto wake washajua mzee huyu tutamzika tu. Wakawa sasa zile mzee yuko kitandani hawezi kitu, lakini hawajui kwamba mzee baba yao anasikia wanachokizungumza. Wakawa sasa wanapanga zile akaunti za kuwaje za bank, wewe utachukua akaunti hii, wewe utachukua hii. Wakawa wanapanga kwamba mzee akifariki hakuna kesi kwenda kotini, kila mtu atachukua mwenye property hii, mwenye shamba hii, mwenye gari hii. Na alikuwa mtu mwenye uwezo mkubwa, masha Allah. Mzee akawa anasikia maneno ya watoto wake. Mzee akaanza kuzungumza, hakuambia kitu, kama kwamba kikutokea kitu kule hospitali. Mzee akaanza kufanya khairati zaidi, kajenga. Yeye kawa kazi kubwa ni kufuata misikiti, kujenga msikiti. Kama kuna mahali kunahitaji msikiti, yeye kawa anajenga msikiti. Na akisikia kuna mahali msikiti umeharibika, unahitaji ceiling, unahitaji mahali pa kutawadha, unahitaji vyoo, yeye anakwenda anafanya renovation pole pole tu. Sasa mzima sasa yuafuatia mwenyewe ile shughuli zake, mpaka siku moja watoto wake wakamuuliza, wakamwambia, baba, wewe ulikuwa unafanya khairat kweli, lakini tangu ulipokuwa mgonjwa umesimama, umeongeza khairat, kuna sababu gani? Akamwambia, mimi nataka kumaliza mali yangu kwenye khairat. Yale mali mliopanga nyinyi kwamba mnataka kuyagawanya yale, mimi nataka kuyamaliza. Akajenga misikiti na yeye sana huyu bwana alifuata misikiti, nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka alipokuwa yeye akaunti yake amebakisha mali ambayo kwamba yatawatolesheleza wale warithi wake. Akajua kila mtu atarithi nusu, atarithi sudus, atarithi thumun, atarithi kadhaa. Hakikisha hii akaunti yangu sasa mimi nikifariki leo, kila mtu atachukua haki yake bila kumdhulumu mwenzake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoandika, baada ya siku chache ameshamaliza mambo yake, yule bwana akaaga dunia. Alipoaga dunia, ile rumu aliyofariki ilikuwa inatoa harufu ya misk, marashi ya peponi. Alipokuwa anaoshwa, maji ya maiti inatoa harufu ya misk. Waliobeba jeneza yake walisikia harufu ya misk. Alipokuwa akiingizwa kwenye lahd, kwenye kabri yake, kabri inatoa harufu ya misk. Alifanya khairat, fi'lul khairat. Kufanya khair ni jambo kubwa sana. Na mimi nasema tena, sisi hapa walillahi alhamd tunafanya khairat nyingi. Mimi najua hapa kuna watu kadhaa hapa wanafanya khairat, na sisi sote hapa tunafanya khairat. Sisi na wale ambao watasikiliza hii darasa baadaye kule nje, nyinyi pia mnafanya khairat. Wa hadha min fadlillahi yutihi man yasha, fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi khairat tunazofanya hizi, tukisaidia mtu hapa, tukisaidia mwanafunzi, tukinunulia mtu chakula, tukisaidia dawa, tukinunua misahafu, tukifanyaje, khairat kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati aniruhusu ningetaja kisa kingine, labda nikipata fursa nitataja. Jambo la tano, nimesema jambo la nne, swala, zaka na mifano wake. Jambo la tano ambalo linamhifadhi mtu na adhabu ya kabr, qira'atu suratul Mulk kulla layla, kusoma suratul Mulk kila usiku. Suratul Mulk ni ile tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtu akisoma suratul Mulk kila usiku kabla hajalala anahifadhiwa na adhabu ya qabr. Mtume anasema, hadithi ilipokewa na masahaba sahahu al-Albani, Mtume anasema suratu Tabarak hiya almani'atu min adhabi alqabr. Sura Tabarak ndio yenye kumhifadhi mtu na adhabu ya kabr. Hadithi nyingine ilipokewa na Abu Daud, Mtume anasema suratun fil Quran, Mtume anasema kuna sura kwenye Qurani 30 aya, ni aya 30 peke yake Suratul Mulk.
Tashfau lisahibiha hatta yughfara lahu, ile sura inamtetea anayekuwa akiisoma mpaka hakikisha amesamehewa madhambi yake. Hiyo ni tabaraka ladhi biyadihi lmulk. Mtume anasema hadithi nyingine iliyopokewa na Imam Tabarani, suratun min alquran ma hiya illa 30 aya khasamat an sahibiha, ilimtetea alikuwa akiisoma hapa duniani, hatta adkhalathu aljanna, mpaka ikamuingiza peponi. Wa hiya suratu Tabarak, aya 30 peke yake. Mtu akisoma kabla hajalala inamuhifadhi na adhabu ya kabr. Ukiangalia tafsiri ya aya hii, ya hadithi hii kwenye tafsiri za hadith, wanasema kwamba Munkar na Nakiri wakifika watu washaondoka, kwa sababu ile maiti tulisema anasikia miguu, watu hao wanaondoka makaburini. Munkar na Nakiri wakifika kwa maswali, na suratu Tabaraka ishafika, na Mtume anasema ile sura inasimama kwenye kichwa cha maiti, maiti ashawekwa, fa aqadahu. Sisi tulisema yule maiti anakalishwa kuulizwa maswali, alamul barzakh, lakini hakai kwenye kiti, la, alamul barzakh ya kule du akhira. Fa aqadahu, wale malaika wanamkalisha yule maiti. Maswali yakianzwa, Suratul Mulk ishasimama nyuma ya maiti. Man rabbuku, yule Suratul Malik ishakujibia. Madinuk, Suratul Mulk ishakujibia. Man nabiyuk, Suratul Mulk ishakujibia. Hadithi inasema hivyo, khasamat an sahibiha, Suratul Mulk inamtetea alikuwa akiisoma. Na leo hata mtu ikiwa hajui kusoma Qur'ani, kuna Qur'ani leo imeandikwa kwa transliteration, ile tabaraka ladhi imeandikwa kwa TABA mpaka mwisho wake. Unaweza ukasoma Suratul Mulk na kabla hujalala ukawa umeisoma Suratul Mulk, ukalala ukawa wewe umetulia qarira alain, kwamba mimi nikiondoka duniani nitahifadhiwa na adhabu ya kabrini. Na kwa nini Suratul Mulki iwe ipate cheo kikubwa hiki? Ni kwa sababu Suratul Mulki imeeleza kwa ufupi tu, Suratul Mulki imeeleza utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu, ndio ikaitwa Suratul Mulk, ufalme wa Mwenyezi Mungu. Suratul Mulki imeeleza uumbaji wa Mwenyezi Mungu wa ardhi na mbingu na vilivyomo ndani yake. Suratul Mulki imezungumza kuhusu akhira, itakuwaje huko akhira, na baadhi ya sababu ni nyingi, si wakati wa kueleza mafunzo kwenye Suratu Tabarak. Jambo la sita na la mwisho, mtu linaweza akifanya akaokoka na adhabu ya qabr, addua, mtu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi na adhabu ya qabr. Mwenyezi Mungu anasema Suratu Ghafir, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, muniombe mimi nitawaita, mimi nitawaitikia, mimi nitawapea. Ud'uni astajib lakum. Na Mtume alituambia hadithi ilipokewa na Imam Ahmad ibn Hanbal, istaidhu billahi min adhabi alqabr, jilindeni na Mwenyezi Mungu na adhabu ya qabr. Hadithi hizi tulitaja tulipokuwa tukithibitisha kwamba adhabu ya kabri iko. Ikiwa Mtume amesema jilindeni na adhabu ya kabr, kuonyesha adhabu ya kabri iko. Katika dua zake Mtume alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabr, mimi najilinda na adhabu ya kabrini. Na riwaya nyingine Mtume anasema istajiru billahi min adhabi alqabr fa inna adhaba alqabri haqq, adhabu ya kabr iko kweli. Hizi ndizo sababu sita ama mambo sita mtu lao atayafanya yatamhifadhi na adhabu ya kabr. Sasa hivi tutatoka makaburini sisi tuende kwenye jambo lingine, kwenye steji zetu zile tulizozitaja 14. Mimi sasa nimelazimika kufanya summary ya mambo haya muhimu niliyotaja darasa ya nyuma na darasa hii. Hii summary nitaifanya weekend Jumamosi na Jumapili, nitaiweka kwenye group ili watu wapata faida mambo haya sita, watu ambao kwamba hawataulizwa maswali, mambo mtu akifanya anaweza akapata adhabu ya kabri, ili tusaidike, tuanze kuyafanya mambo haya polepole. Mambo haya yanafanywa polepole na yanafanywa kwa kuendelea, alistimraria, yanafanywa kila siku. Suratul Mulk leo na kesho na kesho kutwa itaingia kwenye system, itakuwa mtu akilala anasoma Suratul Mulk. Mimi narudia ndugu zangu, faidul khairat, tufanye khair. Ile khair ndio itatusaidia tukiingia kwenye kabri zetu insha Allahu taala, ndio tutakuwa na maisha mazuri tukielekea kwenye stage yetu ya baadaye. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna tawbatan nasuhan qabla al-maut Wa husna alkhatimati inda almaut wa jannatan wa na'iman ba'da almaut. Allahumma inna nas'aluka husna alkhatimati inda almaut wa tawbatan nasuhan qabla almaut wa jannatan wa na'iman ba'da almaut. Allahumma inna nas'aluka tawbatan nasuhan qabla almaut wa husna alkhatimati inda almaut wa jannatan wa na'iman ba'da almaut. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.